Bana, mi kwenye maisha yangu bana, unajua kijana au mtoto ni mtu ambaye anapata malezi kwa 100% kutoka kwenye family. Mimi sema ukweli bana, kwenye 100% kuhusu malezi ya familia ni 20%.
20%?
Yeah.
Ukimaanisha nini?
Ukimaanisha nini?
Yaani nikimaanisha mimi nimelelewa kuanzia la kwanza mpaka la sita, kwa sababu la saba. Yeah.
Umelelewa nyumbani kwenye familia.
Yeah, kwenye familia.
Baada ya hapo
Mimi naingia form 1 nakaa ghetto bro.
umepanga.
Yeah.
Umepanga mwenyewe.
Yeah.
Na hela ulikuwa unatoa wapi?
Nilikuwa ni mtu wa kwenda Mererani
Kwenye madini.
kwenye madini ya.
Ulikuwa unafanya kazi gani kule?
Kule si nilikuwa nachekecha na weka ile oili za mashine za zamani, si unajua zilikuwa zinatumia oili.
Mhm.
Yeah. Mimi niko form 2 bro, mimi naishi na mwanamke.
Form 2 unaishi na mwanamke?
Hey.
Ni true story, yeah.
Form 2 unaishi na mwanamke?
Wenzangu wanamshwa. Kwa hiyo the familia yangu mpaka kwanza haijai kuniamini. Mimi ni mtu ambaye sijai kuaminika kwenye familia. Nilikuwa siaminiki, afu nilikuwa naonekana kama napoteza time.
Mhm.
Mimi toka zamani ni mtu ambaye mimi ni mtu ambaye napenda kujipambania. Toka zamani mwingine form 1 mpaka form labda kuendelea huko ni form mwingine.
Sasa huko ni kwenye tuseme kwenye upande wa kitaaluma za shule, lakini kwenye kumwandaa huyu mtoto ina maana kwamba anapozaliwa ubongo wake unakuwa hauna kitu, lakini ndani ya hizi tunasema hizi mpaka anafikisha miaka 2 kuna vile vitu kutoka kwenye jamii iliyomzunguka, malezi, wazazi.
Yeah.
Sasa pale ndio ule mtoto anakuwa shaped kulingana na tabia.
Mimi nimelelewa sana na dada, kina dada, kina kaka, sababu baba na mama walikuwa ni watu wa masafari masafari.
Mm. Oho. Kwa hiyo hili sasa ikafanya
Yeah. Kwa hata lifestyle lao jinsi nilivyokuwa naishi nao nini, kuna vitu vingi sana niliadapt kutoka kwao pia.
ulikosa.
Nikaona na ndio maana niliwahi.
Umeona sasa, kwa sababu tunarudi kwenye ule msingi.
Ndio pale kwamba pale kwamba upande wa pili kuna uwezekano kwamba ni akili yake tu ambayo ilimwambia sikiliza, hapa ukimaliza darasa la 7 chimba.
Chimba.
Na sio kwa sababu sijui familia imeshindwa kumhudumia and stuff. Si ndio?
Yeah.
Haya, form 2 sasa unaishi na mwanamke nyumbani, jambo ambalo si la
Yeah.
Geto kwa alikopanga.
kawaida, ghetto yani.
Ghetto.
Ulikuwa na umri gani pale?
Mi form 2 nilikuwa na kama miaka, naingia form 2 kama miaka 16.
Mhm.
16, 15 sijui.
Na huyo mwanamke uliyekuwa unaishi naye alikuwa na umri gani?
Alikuwa ni mkubwa kwa sababu ni mwanamke ambaye nilimkuta yuko kwenye matatizo. Alikuwa anakaa na dada yake. Alipokuwa anakaa na dada yake, sasa kuna zile, si unajua wanawake wakikaa sehemu moja, wewe tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo akawa anatamani yani apate sehemu ya kukaa. Sasa na mimi nilikuwa na geto langu, watu wanajua, watu wa Arusha wanajua nilikuwa nakaa majengo. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia kama vipi njoo. Kweli naye kufika pale Arusha Seki, mimi nimesoma Arusha Seki.
Na majengo hapo ulikuwa unasoma wapi? Arusha Seki.
Nikamwambia njoo mama tukae.
Kwa hiyo ulimkaribisha tu kama kumsaidia.
Yaani kabisa ni kwamba ile, unajua mimi nilikuwa ni toka zamani nilikuwa ni mjanja mjanja, yani nilikuwa mzee wa kudanki danki, yani nilikuwa kukutana na mimi kabisa unaona mshikaji fulani yuko mbele ya muda, nakaa na mabraza nini, shatumwa sana sigara na mabraza sana yani. Si unajua ile unatumwa chips wakibakiza unakula nini.
Mhm.
Yeah, of course. Kwa ni mtu fulani nilikuwa niko mbele ya muda.
Kwa sasa hapo maisha yalikuwa yanaendaje shule? Huku unafanya hizo shughuli za uchimbaji huku yani Mererani, ulikuwa unajigawaje?
Mimi
Na mahusiano pia humo ndani.
Na mahusiano yapo hapo.
kila Ijumaa saa 10 lazima nipande Mererani.
Mhm.
Narudi Jumapili jioni. Unaona? Na kuna siku nyingine sasa na mimi unajua kuna kipindi nilikuwa ni mkatili wa shule, yani naikatili shule, yani naidelete hata wiki.
Mm.
Ili nikafanya njaro.
Story yake na ukaamua sasa kuishi naye hapo na hizo harakati nyingine. Tupitishe kwenye hayo maumivu.
Maumivu ya kwanza ambaye nilikuwa naishi na mwanamke ambaye alikuwa ni amenizidi umri, alafu alikuwa na malengo yake. Yaani nilienda kuweka ndoto kwenye ndoto za mtu.
Mm.
Mimi nilimwamini kwa sababu nilikuwa ni mdogo, akili yangu ilikuwa ina adapt sana imani kuliko uongo. Alafu nilikuwa naishi na mtu ambaye kashavuka imani. Unajua mwanamke anapokuwa mdogo ndo anakuwa na imani.
Oh yeah.
Akishakuwa mtu mzima anakuwa na imani tena na trust. Hata wewe sasa hivi mtu akija akikupa proposal ya mdomo inachukuaga asilimia chache sana kumwamini.
Oh yes.
Umeelewa anko? Lakini unapokuwa mdogo Unamwamini chap.
Inakuwa ni rahisi kumwamini.
Umeona anko? Kwa mimi nilikuwa na mtrust kwamba huyu ndo mwanamke wangu, ngoja nipambane, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nikawa najituma mpaka ikafika sehemu shule nikawa naacha. Naacha shule naenda kufanya mambo mengine, lakini mwisho wa siku kumbe yule ni problem ndio imefanya yuko na mimi. Kwa hiyo baada ya problem yake kufika sehemu akaona haipo, akaniacha. Ile kunia.
Wakati anakuacha wewe ulikuwa sasa hapo uko kidato cha ngapi au shule ulikuwa ushaacha kabisa?
Yeah. Ananiacha mimi hapo nilikuwa ni form 3 kwa sababu form 3 ya. Kwa sababu ilifika sehemu mimi Arusha Seki nikaletwa marinjirinji.
Masanspire hapa na pale kwa sababu shuleni huonekani.
Ikabidi tupiganishe hapo, nikafukuzwa shule Arusha Seki. Nikaenda kumalizia shule inaitwa Makueni Boys.
Au Makueni Boys nafahamu.
Yeah.
Au kwa hiyo ndio ukafanya mtihani wako wa kidato cha 4. Baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo sasa si ndo nikaingia duniani huko kama unavyoona, nikawa mlimwengu sasa official.
Sasa hapo duniani. Baada ya hilo tukio la yule mwanamke ambapo wewe ulikuwa unaamini katika kitu kingine na yeye kwa umri wake alikuwa tayari ashakutana na mengi, kwa hiyo ashajua kwamba sasa hivi anataka nini. Mahusiano ulikuwa unayachukulia katika mrengo gani?
Mahusiano mimi toka zamani ni mtu ambaye nilikuwa napenda kujiongeza sana, kusoma vitabu, kusoma wakati, kusoma watu. Nikaja kugundua mahusiano, unajua watu wengi hawajui mahusiano ni nini. Hata wewe naweza nikakuuliza mahusiano ni nini hapa ukashindwa kulijibu ile ilivyo.
Mahusiano ni nini? Kwa niaba ya tusiojua watu wengi.
Unavyoelewa wewe.
Wewe mahusiano ni nini?
Jibu swali.
Twende tu direct.
Maana hapa tukiulizana tutakesha.
Mahusiano ni nini?
Mahusiano ni imani na upendo. Hiyo ndo mahusiano, imani na upendo.
Hiyo kwako wewe sasa.
Sio kwangu mimi, the world.
Hai, how kivipi?
Kivipi? Ukimwamini mtu utampenda, na ukimpenda mtu lazima ujifunze. Wala mahusiano.
Yaani wale ni marafiki tu ambao wanatengeneza familia.
Wale ni marafiki wanaoilea familia. Oh, yeah. Bro, asikudanganye mtu duniani. Mahusiano, yaani ukisikia mahusiano ni imani na upendo. Ndio maana mtu mwenye upendo na mwenye imani na mtu wake hata umwambie nini, bro, jaribu kuangalia. Hao mambo mengine tu ni vita. Ni vitu, yani ni vitu tunaekeana ili tuwe wavivu au ili tujipelekeshe ili tutue vichaa, lakini bro, true story nicho ninachokwambia. Kama hata wewe unaishi na mwanamke, angalia kinachojenga mahusiano yako ni nini? Ni imani na upendo. Hivyo ndio vitu huwezi kupata kwa mtu mwingine kirahisi.
Kwamba anaamini kwa
Ina maana kwamba kwa hawa wanaume, mfano sisi hapa ni wanaume, si ndio?
Yeah.
Labda mimi naweza nikawa nina girlfriend wangu, lakini huyu girlfriend wangu naye alafu natafuta mchepuko mwingine wa nje extra.
Yeah. Ile inaitwa extra ni.
You feel me?
Yeah.
Ina maana kwamba sijamwamini huyu katika engo fulani.
No.
Ikoje?
With the best. Unajua imani inakaa kwenye with the best, yani imani inakaa kwa ule mtu ambao umeamua, kwa sababu imani haina mara mbili. Upendo haina mara mbili.
Yaani amnaga version 2 ya imani.
Unajua uncle, mimi nimeshakuwa na mwanamke ambaye nampenda, lakini hana vile vigezo ambavyo mimi ninavyovitaka, lakini ni imani yangu iko kwake. Umeona? Kwa hiyo ikabidi nikawa naye na nikawa na mwanamke ambaye ana vile vigezo ambavyo navitaka mimi, lakini simwamini. Kwa hiyo yule akawa kama extra, yule akawa tu kama mtu tu, yani kama
Ulikuwa una upendo ulikuwepo kwa huyo mwenye vigezo au haukuwepo?
haukuwa kwenye vigezo, kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa naona huyu mwenye vigezo yuko sawa, lakini kuna hana malengo. Kwa hiyo lakini yule nina imani naye, hana vile vitu ninavyovipenda, lakini nina imani naye.
Kwamba yale malengo yanaweza yakafanyika yakatokea.
Ndio maana mimi nawaambiaga wanandoa wasiba anayejenga upendo.
Wewe you say. Unasema sasa kamuoa? Ni wangapi ambao wameoa kwa sababu tu mtu fulani labda ni ana hela ama mtoto wa tajiri, alafu yeye ana imani na mwanamke mwingine kabisa.
Sasa ndio kuna kitu anaamini ndani yake pale.
Sasa yani anko, yani unajua mwanangu, tunapoongelea mapenzi, hiyo imani na upendo bro, hiyo sio rahisi kutoa na sio rahisi kupata. Kwa hiyo mtu anaamua. Unajua mtu anaamua kwamba mi duniani kwenye watu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na udongo na kila kitu, huyu ndo anakuwa mtu wangu. Sio kitu kirahisi bro, sio kitu kirahisi.
Kuna kujitoa hapo, yani kujisacrifice.
Ya, ndio maana mimi nawaambiaga watu kuoa ni kuuza utu wako.
Hakika.
Kuoa?
Ni kuuza utu wako. Yaani unauza utu wako wote. Sasa inatakiwa uangalie huyo mtu unamuuzia utu wako, je, anaendana na wewe? Kesho kesho kutwa umetoka kazini hapo umegongwa na gari umekatika mguu, atakuwa na wewe bega tu bega? Kuna kuumwa bro. Wewe ni mwanadamu, Mungu alipokuumba amekuumba kwa matatizo na maradhi na vitu vingi na kejeli. Unaweza kutoka hapo nje watu wakatokea tu from nowhere wakaanza kukukejeli. Je, ukimuelezea wewe unaishi naye kwamba kuna watu walinikejeli, atakuwa na wewe au atakuwa na upande wa wale watu? Unafanya kazi kwenye ofisi, Kesho kutwa unaweza ukaamka asubuhi kibarua kimeota nyasi. Je, huyo uliomuoa hatakubali au ndo ule kibarua kikiondoka naye anaondoka? Nyumba zinaunguaga moto bro. Umeelewa anko? Kuna kudhulumiwa nyumba. Unaweza ukajenga nyumba sawa, ukakaa na mwanamke hata miaka 20, kumbe nyumba ulinunuaga kiujanja ujanja, mkaja mkatolewa kwenye gorofa, mkarudi kwenye chumba kimoja. Je, huyo uliomuoa yuko hivyo? Kwa hiyo ndio maana mimi
Kuna watu wana stroke mwili mzima.
of course, na ndio maana mimi nawaambiaga na mimi nadiligi sana na wanaume kwa sababu wanawake mimi watanisamee, lakini mimi naaminigi mwanamke ana akili.
Wewe kwa nini?
Kwamba sisi ni machizi kwa jinsi wewe unavyomchukulia mwanamke.
Nisikilize, kutokuwa na akili sio kuwa chizi. Mwanamke Mungu alivyomuumba amemuumbaga plain. Mungu amemuumba mwanamke plain. Mwanamke ni kama flash. Umeelewa? Hata iwe 1 terabyte itakuwa plain. Wewe ndo utachukua sasa material sasa utayaeka ukiamua kuweka GB 1, GB 2. Na ndio maana mwanamke wewe sasa hivi ukiniazima flash yako, nikifika kwangu nikisikiza zile nyimbo zako nikiziona sizielewi, na zidelete naweka za kwangu.
Unaweka zako.
Na zinakaa.
Na zinakaa
Na kuna uwezekano ikawa yako.
Lakini una
Yaani nimemuelewa vifungu vya kiimani.
Oh yeah.
Hivyo vitu tunazungumza.
yeah.
Sawa sawa. Of course, kwa sababu ya muda, hebu tuzungumze haraka haraka kama kuna jambo ulikuwa unamalizia.
Kwa sababu mimi ukiangalia 95% wanawake wanaadapt tabia za wanaume kuliko wanaume wanavyoadapt tabia za wanawake.
Hakika.
Kwenye maisha yangu mimi bwana, wale ambao nimeshawahi kuwa nao before, kipindi hicho na kigugumizi kikubwa na kimekuja hapa kina sifa.
Umeelewa?
Umeona eh? Yaani nilikuwa nikiachana nao na mwacha mtoto hatu kilema. Kigugumizi kwa nini wewe tulia? Ndio.
Umeelewa anko?
Ndio.
Yeah, sasa unajua wanawake wangekuwaga wana akili wasingeweza kuadapt tabia za watu, wangekuwa na heshima na tabia zao. Umeelewa anko? Ndio maana hata malaya anaolewa. Malaya anaolewa kwa sababu anakutana na mtu ambaye anamuadapt. Umeelewa anko? Na ndio maana mimi nawaambiaga watu usimwamini mwanamke ambaye umeshamkuta tayari ameshakuwa na wanaume wengi. Huyo huwezi kumwambia chochote. Imagine unakutana na demu wangu afu ndo unataka wewe mke wako. Wewe niangalie mimi nilivyo tu. Afu ndo unataka umuoe. Afu hajakwambia ni kama ameshakuwaga na Papa Mafido.
Si ataadapt na hivi ya Nyota. Endapo Nyota ataamua sasa kuweka.
Ata adapt, lakini sasa mfano sasa unakuta kuna vitu vingi. Unajua wanawake wana kumbukumbu kubwa. Wanawake ni watu ambao wanapenda kulinganisha. Umenielewa?
Kweli sasa?
Ipo hivyo.
Ya, wanawake ni watu wanapenda kulinganisha.
Sio maana unaona kuna wengine wanarudisha majeshi.
Alafu wanawake wana unatural wa uchawi. Yaani unajua watu wanajua uchawi ni ndumbu, lakini uchawi kuna kimfumo fulani tu hivi kwenye maisha ukiweza kukitengeneza kinakuwa picha pia ni uchawi.
Ambacho ni kipi?
Mfano swala la kunuianuia sana.
Uchawi yani kwa lugha fupi tu tunasema uchawi ni maneno.
Wanawake kuna namna wanapenda. Mfano wewe unaweza ukawa na demu wangu, alafu wewe ukawa busy na makazi, alafu yeye anatamani uwe kama Papa Mafido. Umeona anko? Anatamani kivyovyote yani uwe kama Papa Mafido. Kwa hiyo unaweza ukampa magari, ukampa magorofa, kila kitu, lakini mwisho wa siku kama Papa Mafido huko alipo atakuwa hana demu ambaye ana
Na kupitia 0683802966, hiyo ndo namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Na mada hewani bwana ilikuwa ni mahusiano kwa vijana ni swala la kupoteza muda au kutimiza malengo. Tuisummarize hivi kwako sasa, kwa yote ambayo tuliyoyazungumza haya, mahusiano kwa vijana ni kupoteza muda ama kutimiza malengo
mahusiano. Kwanza mimi kama Papa Mafido ambaye ni mshauri wa vijana, sababu pia mimi ni motivate. Ya, mimi kijana naanza kumhesabia miaka 35 mpaka miaka 18. Mahusiano sio swala la msingi.
kwa vijana?
Yani kwa sababu linawapotezea vijana ndoto zao. Yani katika kitu sasa hivi ukiachana na madawa kulevya, mahusiano yamekuja kuwa yamepita paka madawa kulevya. Sababu madawa kulevya yana watu wachache, mahusiano kila mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo mahusiano sio swala la msingi kama bado wewe ni kijana.
Twende kwenye kutunukiana, ndio vile vile tunawapata wapi wale wake wa kuwaoa ambao unasema
Kuna maradhi sasa.
Maradhi.
Ndio kile kile nilichomwambia kwamba yani wewe
hawajatumika?
Sasa mke,
unatamani kumpata ambaye
Ngoja ngoja, ndio.
unamwona mke?
hajatumika huku unatumia wengine.
Nisikilize mama, mke sio chombo cha starehe. Mke sio kitu cha kawaida.
Kwa hiyo leo unamtumia mke wa mtu. Anakutunuku mke wa mtu.
Kwa sababu sometimes ndio.
Kwako sio kitu cha kawaida. Kwako huyo sio chombo cha starehe, lakini huyo ambaye leo unamtumia kama chombo cha starehe, kuna mume wake huko.
Sasa huyo unayemtumia sio kwamba wewe unamtumia kwa sababu umetaka wewe. Ni chemistry ya wewe na yeye.
Kwamba tu tunajua mwisho wa siku hata kuja kuwa mkeo, lakini ataenda kuja kuwa mke wa mtu mwingine.
Umeelewa? Umeona? Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye utandawazi, hatuko kwenye maisha ya kizamani yale ya kwamba bana sikiliza 1 2 3. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu mke sio kitu cha kawaida. Ndio maana unaona watu wanaoa ovyo afu ndoa hazidumu kwa sababu wanachukulia mke ni kitu cha kawaida.
Manake kwamba nikiangalia miaka kadhaa mbele hatutawapata kabisa hao wanawake ambao hawajawahi kutumika.
Kwa sababu mmetumikiana, chemistry zimeendana.
Bro, iko hivi. Unaona mimi Papa Mafido naishi town. Town tu ndo hamna mwanamke anayemtaka mimi kwa sababu ya mazingira. Ila bro, siku nitakwambia Papa Mafido naoa, nitaoa kile kitu ninachokihitaji mimi.
Utaoa kitu unachokihitaji wewe. Ikiwa kwenye mwili wako nikikuvua shati una tattoo za Wema Sepetu na unampenda na unamwamini, si ndio?
Na amezungumza kabisa kwamba mwanamke ni kama flash mpya.
Ndio.
Ana adapt.
Yeah.
It means kwamba ni utaoa mtu lakini mawazo yako yako kwa Wema Sepetu. Tattoo hizo zipo hazipo kwanza?
Tattoo mimi ninazo kwa sababu mimi na tattoo mwili mzima. Kwa
Za Wema Sepetu zipo hazipo?
ipo moja.
You feel me? It means kwamba ni unampenda mpaka leo.
Namkubali. Unajua kuna kumpenda na kumkubali. Namkubali.
Wakati gani ungemuoa?
Bado sijajikamilisha.
Lakini baadaye angemuoa.
Kwa hiyo ungejikamilisha unamuoa.
Yaani anamuoa.
Ina depend.
Sio swala kudipendi.
Ina depend na kitu gani?
Yani unajua kwa sasa hivi akili yangu nilipofikia sasa hivi, nishatoka kwenye level ya kukurupuka.
Okay.
Naenda kwenye ugentleman. Unajua sasa hivi kidogo tofauti na zamani. Yaani sasa hivi kidogo tofauti na zamani. Yaani sasa hivi najua thamani yangu. Yaani mimi umeona mimi sasa hivi? Mimi sasa hivi nisikufiche kwa sababu mimi ni kijana, tuna ngono zembe tunafanya. Sijalelewa nao.
Kwa sababu alikuwa busy na kazi.
Ulipenda ama ilikuwaje?
Yaani sijalelewa nao.
Hayo majuto yanakuja kwa sababu gani?
Yanakuja kwa yanakuja
Wakati mwanzo ulituambia kwamba uliona pilika pilika zao ndio maana wao hawajahusika sana.
yanakuja kwa sababu muda ambao nimejilea mwenyewe kuna mengi nimepitia ambao, kwa hiyo kama nimeweza kujilea mwenyewe miaka 20 na kitu, nimeweza kujilea mwenyewe. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha yangu vimenitokea ambavyo light ningekuwa naishi na baba na mama kwa wakati huo vinatokea, singeweza kunitokea. Hata leo nadharaulika kwa muonekano, naonekana sio kitu, sina thamani kwa sababu pia sikulewa na baba na mama. Sio kwamba sina thamani, hapana. Si basi.
Kwa namna tu unavyoona labda watu wengine
Watu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha
labda pengine ulitamani sasa wakati hayo majuto yashatokea kwamba wakati ule ulitamani unasema kwamba da, wakati ule nilitamani labda ningemsikia baba anasema hivi au mama anasema hivi. Ulitamani usikie sauti gani au neno gani kwa wakati ule kutoka kwa baba na mamako ambalo pengine huenda ikawa ungelisikia haya majuto asingekuwepo?
Kawaida tu za kiubinadamu.
Ni jambo gani ukikumbuka ambalo umelipitia kwenye maisha yako huwa linatamani kukutoa machozi, unasema da, laiti kama ningekaa na baba na mama hapa,
Haya machozi leo asingeanguka.
haya machozi yasingenitoka?
Mimi nimepitia sana uhuni.
Huu ni gani?
Nikiongelea uhuni ni kwamba maisha ya mtaani.
Okay. Tunajua kunakuwa na vingi vinatokea.
Sasa vingi vinatokea, umeona. Shawahi kuriski mambo mengi. Unielewa? Shawahi kuriski sana mambo mengi. Nishauza roho sana.
Unamaanisha nini unaposema ushawahi kuuza roho?
Yaani mfano kama nishalala nje. Unielewa anko? Nishalala nje.
Ushawahi kuiba?
Sijawahi kuiba lakini nishawahi kaa na waizi.
Ina maana kingewaka wote mngeiwa
Umeona anko?
Ushawahi kupeleka dawa labda hizi dawa za kulevya somewhere else?
Sijawahi lakini nishakaa na watu
wanaofanya hivyo vitu.
wanaofanya. Umeona anko? Kwa hiyo tayari hiyo nishauza roho. Umenielewa? Mimi kuna kipindi
Una mtoto? Nimesahau kuuliza.
naye.
Ehe, mtoto wako vipi? Unaishi naye?
Umenielewa anko?
Ngoja kwanza, unaishi naye ama anaishi na nani?
Siishi naye yangu ya leo tu. Yaani yote nilozungumza ni matokeo ya maisha yangu ya leo. Kwa hiyo kama Mungu ameniweka leo
Ni wa kiume au wa kike mwana?
ni wa kiume.
Wa kiume. Zungumza naye, yani zungumza naye. Maana kuna vijana wengi sasa hivi bwana wanaona maisha nao moto usela fresh, lakini wewe ni umeyapitia. Light kama ungezungumza naye kwa sekunde kadhaa ungemwambia nini?
Usela sio kitu, kwa sababu kuna sehemu mimi nilipita. Umesikia anko? Hivi unajua mimi kuna mambo ambayo nimeshawahi kuyapitia nikayashinda. Lakini mimi kwa macho yangu nimeshuhudia vijana karibia milioni 20 wameshindwa kushinda hicho kitu.
Kama nini?
Kimoja tu.
Mfano madawa kulevya. Mimi nishakaa na mtu anayeuza na kufunga madawa ya kulevya. Umeelewa hicho kitu eh? 2015, 16 hivi. Umeelewa? Lakini niliweza kukaa naye miaka hiyo, amenipa hifadhi.
Miwili.
Sijawahi hata kusnifu hata kidogo.
Na mpaka leo tunamwona Papa Mafido huyu hapa.
Na leo mnamuona Papa Mafido huyu, hamjawahi kuniona mteja. Umenielewa? Of course. Sasa hiyo kitu vijana wangapi, sio vijana wangapi hawawezi hicho kitu anko.
Wengi. Wengi. Haya, tusome bwana jumbe fupi kwanza hapa.
Haya. Anasema mimi huyo kaka sikubaliani naye, eti usimwamini mwanamke ambaye ashatumika, ngoja amtafute yeye mwanamke ambaye hajatumika, labda amue mtoto wa miaka 14. Ya amesema hiyo ni yeye.
Ni yeye, yes.
Kwa hiyo kutoka Kigamboni ameandika hivyo. Huyo anasema nimuite Shedrack Nenyela, kama una mahusiano una mwanamke ambaye anakuficha mambo ya muhimu, huyo unamuweka fungu gani? Haya. Huyo bro ameongea point, ila mahusiano sio muhimu hasa kwa sisi vijana, maana ana stress na anapoteza malengo kwa asilimia kubwa. Mimi nilikuwaga kwenye mahusiano lakini sijaona la maana, ila sasa hivi nina mwaka wa 5 siko kwenye mahusiano na naona mambo yangu yanaenda vizuri, na pia sipendi stress za mahusiano, ndio maana sipendi. Aha.
Mkiwa hamtaki mahusiano kama hivyo, msiwatumie wake zetu wa baadaye, kwa sababu mimi niko single lakini I think kuna mtu ananicheat.
Wewe huyo
Hey,
Wewe.
uko si
niko single lakini nahisi kuna mtu anacheat na mke wangu.
utakuwa unahisi wewe una mahusiano na mke wa mtu. Niamini mimi Nyota, unahusiana na mke wa mtu.
Ambaye bado hatujakutana bado.
Yaani unahusiana na mke wa mtu.
Bwana Papa Mafido, shukrani sana, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Oya, bonge moja la session. Nice.